Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn.
Nataka maendeleo mtaani, nasikia kila mtu anauliza YouTube channel gani
Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning.
Kauko unajua ujue sasa form ni yeah.
With me Hesbon Mkenya, ingawa leo si feel poa, lakini tutawafanyia, nilikuwa nimewaahidi last week like tutakuwa na kina Nadival, but kutokana, wanasemaga kutokana na sababu ambazo zingeweza kuepukika, so hatujaweza kupatana, which is mimi nimekuwa msick, alafu nimekuwa busy kidogo last week yote.
Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. 254 made in Kenya, Mkenya TV.
So that was what was happening. So karibu tu niweze kuwaeleza nini imekuwa happen through the week na nini imekuwa happen during the week. So Khaligraph Jones honors Raila Odinga with multiple murals inside his mansion. So Kali niliona kuna video fulani hapo ameona Raila Odinga. Kuna yani there's a certain place, I don't know whether it's a parking ama ni nini, juu place pia iko na grass. Ameona Raila Odinga akiwa hapo na kale kanduthi kake akipiga maraundi hapo. Kulikuwa na video lakini sasa video yenyewe naona sina. Manze hiyo ilikuwa kitu poa sana na nataka kuwa kama Kali manze, anakuanga na hao ingine fiti sana yenye nini kwenye mnaona hapo. Unaona ameweka hiyo carpet ya nyasi. This guy is living his own life. So tukiendelea mbele, forex trader Nyathira gifted husband Nebs 2.6 million in cash for his 26th birthday. Yani watu wako 26 years lakini ako na 2 point, dem anapea chali yake 2.6 M manze. In 2 million 6,000 Kenyan, 600,000 Kenyan shillings. We. Okay. Naona hiyo bouquet ya maua bado ni matao. Hawa watu wanatoa wapi pesa? Okay, so hiyo ni kitu fit sana, na appreciate sana Nyathira. Nyathira manze amegift Nebs 2.2, 2.6, sorry, 2.6 million Kenyan shillings. So kuna hii story yenye ilinibamba sana. A woman in Garissa raises a stranded cheetah for 2 years before KWS relocating to Nairobi Safari Park. Ni Safari Park, hebu kwanza nisome hiyo kitu poa. Nairobi Safari Walk. So huyu ni cheetah fulani mwenye alikuwa, I don't know what was happening there, but ni kama huyu mother manze ako na nini. So let's wacha tuone kaka video kadogo penye KWS walikuwa na itake. So unaweza ona hiyo huyu mother manze. So ako kwa cheetah kako 2 years na venye kanakaa kabigi walai. Kako 2 years na venye kanakaa kakubwa manze. Tukiendelea mbele, so Mamito Eunice raises alarm over fake alcohol circulating in stores, saying it's costing lives. So kuna fake alcohol, na si mtu wa kwanza kusikia akisema hiyo kitu. Kuna msee pia nilisikia akisema like kuna fake alcohol yenye wasee wengi wanakunywa, alafu the end of the day wanaenda wanakuwa wagonjwa ama wanaharibikiwa tu, yani si kitu poa, iko harmful kwa human body. So kuna huyu madha mwenye anaitwanga Justina Syokau shaves her hair to honor and mourn Raila Odinga, which is good manze. Naona ameshave manze. Okay, hawa watu ni wazuri wakiwa na nywele. So ameshave nini nywele yake kuona the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. So Embakasi East MP Babu Owino to offer free online mathematics classes for 2025 KCSE candidate. Yeah, hiyo ni fiti. This guy manze pia ni msee mimi natamani kummeet. Babu Owino ni msee anakuanga na knowledge, yeye ni lawyer. Niliona pia Martha ameiva. Sijui ni nani aliattend hiyo class ya Babu Owino yenye manze huyu jamaa anajua hesabu. Mimi kuna zingine alikuwa, kuna majina zenye alikuwa anaongea pale, mimi niko TV naangalia hivi na hindwa, huyu mzee anaongea lugha gani? So Maureen Ngigi ambaye ni ex wife wa commentator and Jing'ang'a ambaye ni ex girlfriend wa Vinny Flava shares a stunning photo together a month after breaking up with commentator and Vinny Flava. Unacheka kama madem waliachana machali wao, la sasa hivi wamemeet, sitaki kucomment hapo kitu mbaya yenye nini. So kuna history ya Sifuna, Edwin Sifuna, we are not sure if Raila died in India or in Kenya. We never saw inside the coffin. So Sifuna alikuwa anasema pia story nilisikia nani akisema, anaitwanga Samuel Leto. Si Samuel Leto. Kuna huyu jamaa wa Citizen anaitwanga nani? I think Samuel Leto. Samuel Leto akisema like wao venye walienda India hawakuruhusiwa kuona casket ndani, so wajui kama kulikuwa na mtu ama kulikuwa na mtu. Pia the same Sifuna ambaye ni Secretary General of ODM pia amesema hiki kitu, so yeye anasema hajui kama Raila alikufia Kenya ama alikufia India. So kuna Madam Boss if wako there anasema if I died, take me to the church and then to the Akothee Academy and lastly to the cemetery. Don't bury me in the any home. Those are my children properties. I don't know mbona Akothee amekuwa akisema hizo vitu na hizi ni message kama hizi si message poa, especially kwa mtu kama huyu, kwani anafikiria nini akisema hivyo like if I die? Na alisema I think azikwe after 24 hours. So let's listen in chenye Akothee alikuwa anasema.
On my burial, no food. When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika. Eat, carry your packed lunch. Carry. How do you people even afford to eat in funerals, by the way? Let me ask. Mnapataka nguvu wapi ya kukula kwa funeral? Nasikia mtu tu, hata hatujakula, kwani ni harusi? Ha? Ni harusi? Ng'ato ka ng'ato ting' packed lunch ne kobiro e lienda, an kik uchanda gi weche mag budget. Igo budget nikech ang'o? Ha? Kama unataka kukula kwa matanga yangu, mwanze nini? Contribute huko. Mjipikie huko kwenyu na huko huko. Hizo chakula, anything that you want to, 5 course, 3 course, 2 course. Mtu asikuje kusumbua watu wa kwenyu, kwetu watu wanataka chakula. Beba na maji yako. Mtu abro lai chiemo go sawa sawa. Abro chunga sanduku kanyo abro lai chiemo go.
So hiyo lugha ndio sijaelewa poa, lakini nitauliza one of my baby mama anajua hiyo lugha. Atakuwa ataniambia nini alikuwa anasema. So sikuwa na understand hiyo ichuono sijui nini nini hiyo. Sikuweza ku understand nini hiyo alikuwa anasema. Our boss mama anaitwa Akothee, yeye anasema matanga yake Mtu asikuja hapo like anataka kukula, si ndio? Yani claims he gives his girlfriend Kemunto a monthly allowance of 150 to 200,000 to 200 to 200,000 Kenyan shillings manze. Kwani huyu msanii anapata pesa ngapi manze? Yenye 120 unapatia wife wako as allowance. Jana wamejituma hapa nje kwa mapenzi. Okay, sawa. So Citizen TV refused to support burying Kimani Mbugua after working for them. Huyu ni baba ya Kimani Mbugua ambaye alizikwa hapo jana on Tuesday. Kimani Mbugua ni msee fulani aliwork na NTV, akawork na Citizen na alikuja akakuwa mgonjwa. So Kimani Mbugua babake ndiye alikuwa anasema hata Citizen TV hawakutangaza like Kimani Mbugua amekufa. Alikuwa na claim at least wangesema hivyo na wasupport, lakini ni sawa, ni sawa. Hiyo sitaki comment juu sijui in detail vizuri sana kuhusu hiyo story. So let's move on. Octopizzo visited to pay his last respect to Baba, shares emotion moment with the family during the heartfelt tribute. Octo alienda kwa ile kaburi ya nani ya Raila, the late Raila Amolo Odinga. Alikuwa ameenda kuvisit ambaye ni Mama Ida Odinga manze, alienda kumpatia pole zake, which is good. Huko alienda kumuona ajue ni aje anaendelea. 92-year-old Paul Biya has been re-elected as the Cameroon president for the eighth consecutive term. Okay. Amekuwa president for 8 years, for 8 term. Na I don't know whether Cameroon wanaendanga after how long ndo wanafanya election, I don't understand. But huko pia majenzi wameamua kudemonstrate mbaya sana. Wasema hawataki huyo mzee. Na mzee niliona hata ni mzee mzee by the way. I don't know why wanapigania tu kukaa hapo kwa hiyo kiti ya upresident, na ingawa manze miaka imeenda sana. So let's move on. Sanaipei Tande says relationship should be friendship and companionship, not what you are bringing to the table. I think yeye anaambia madem pia. Yeah, anaambia madem manze relationship ikuwe tu about companionship, not what I'm bringing to the table. Si ndio? Ukiwa na do pia wewe support to family. Tujue ni aje. So Raila Odinga, former photographer Evans Ouma reveals late boss never allow photos while giving money to describe him as a humble leader who helped people secretly from the heart. Manze anasema mzae Amolo Odinga yeye akipeana kitu, yeye hakuwa anataka photo ipigwe na ndiye ianikwe pale like alisaidia msee. Hakuwa anataka. Pia nilisikia na akisema hivyo hiyo kitu by the way, Nuru Okanga alisaidia sana Nuru Okanga, alimpatia mado mado hata akapeleka mahari kwa kina wife yake. I think ndiye alimjengea pia nyumba. I don't, sijui poa hapo, lakini nasema nasikia watu wakisema huyu mzee alikuwa mzee mpoa sana, alikuwa mzee 50 sana. So kuna a podcast fulani nilikuwa na watch leo nikasikia YY anasema, na hiyo story naona iko hapa. YY comedian speaks about his breaking up with Noela, saying they had planned to hold their dowry ceremony in March this year. I will never say what she did, but she knows. Hey, ukisikia mwanaume amesema, lakini mimi napenda venye YY ana think. Yeye ni mzae mwenye, yeye ni boy mwenye like if kama tu waliachana na dem, aendi hapo nje kwanza kuongelea dem yake vitu zili happen na nini nini. Niliona pia ilikuwa AM live podcast ya Alex Mwakideu, na pia akaulizwa like about baby mama wake what happened, akasema like pia anajua nini ile happen, hawezi ongelea. Na that's what I think, like this guy is mature enough. Na even to me I won't talk bad about my baby mamas and they know what they did. Najua kuna penye ni wrong labda na penye pia wali wrong, si ndio? So I think hapo YY alikuwa brave enough kunini kutoongelea au mademu wawili na kuwapaka matope, wacha tuseme hivyo.
So kuna huyu tena baba ya Kimani Mbugua alikuwa anasema, "I'm burying my son as a poor person, but jua pesa huisha. My son worked for you, waking up very early in the morning, but even announcement of his death, you want me to pay? Pesa huisha." So this media, they wanted this mzae to pay them so that wanaweza announce nini, Kimani Mbugua alipass, na Kimani Mbugua alikuwa member huko, alikuwa anawafanyia job, ugonjwa ndio ilifanya atoke huko. Okay, so acha tuachie Mungu hiyo baba Kimani, rest in peace. So Toxic Lyrikali emerged as the most watched Kenyan artist on YouTube in September and October 2025, following by Iyanii at number 2 and Prince Indah at number 3. Those are top 3 watched musician in Kenya. Nini. So and then tukiendelea mbele, journalist Kimani Mbugua laid to rest in Murang'a County. So alikuwa anazikwa hapo jana, Tuesday. So niliona Mike Sonko alikuwa huko, pia Oga Obinna alikuwa huko na yeah, na wase wengi tu pia naona walikuwa huko pia huko. So kuna a lady who mocked Raila Junior in mouth challenging breakdown in tears begs Kenyan forgiveness. Let's listen to.
Hi guys, mimi ni Kitnil mwenye alifanya ile TikTok na mtoto. Naomba msamaha kwa Wakenya, nikianzia na familia ya Raila Junior. Naomba msamaha kwa niaba ya ule mtoto, naomba mumsamehe, yule mtoto ana makosa. Tafadhali Kenyans, naomba tu mnisamehe. Sikuwa na intention mbaya nikifanya hiyo challenge. Naomba tu mnisamehe, mtafute tu mahali kwa roho zenu mnisamehe, na hiyo kosi yote mmetupia hao watoto, tafadhali naomba mnisamehe tu. Ni hiyo tu.
Yeah. So alikuwa hapo in tears akilia akiomba asamehewe kile chenye alifanya, si ndio? Emotionally, Sami Kioko denied to see Machakos governor at Machakos White House to pay his money. I deny. Yeah. Okay, watch out, listen to.
Lakini marafiki wengine ni waongo sana. Kuna wale watu wanakuanga na connections hizo ile wakati hauzihitaji. Kuna watu walikuwa wananiambia mimi ukitaka kuona governor dakika moja. Leo nimehitaji kuona governor. Nimepigia wale marafiki niwaambie haki usipigie governor, mwambie achukue simu zangu, mwambie anione. Marafiki sasa kumbe hata hawana namba ya governor. Kutoka asubuhi nimekuwa hapa kwa ofisi ya governor ya White House. Maisha ya White House. Nimekuwa hapa White House. Na imagine nataka tu kuona governor. Nataka tu kuona governor. Lakini kuna watu wamehakikisha kabisa siwezi ona governor. Kuna watu hawatambui msanii jamani. Things are not okay. I just need to see the governor. Kazi sisi tulimaliza. It's been almost, I don't know. Ama wale watu huwa mna supply kwa counties, jamani mtuambie kwani inafaa kuchukua miaka ngapi ndio mtu alipwe? Because hii yetu imeenda sana. Hii yetu imeenda sana. And what we need now ni kuongea tu na governor, tuangalie kama governor anaweza tusaidia. Sababu ya watu wa chini kila mtu tu ni kuja kesho, kuja kesho, hii kuja kesho, mwaka moja kuja kesho, miaka 2 kuja kesho. Jamani, kama mnajua mtu anajuana na governor ule wa ukweli, ambia.
So ni kama Sami Kioko alituma na alisupply kitu kwa county government ya Machakos. So alikuwa analipa, anadai pesa yake, anasema Imekaa sana. Hiyo pesa imekaa sana. So lastly, tukimalizia ni Uhuru Kenyatta surprised with birthday cake at wedding ceremony. Ninaona alishtuka sana. Pia mimi ni surprise na birthday hivyo manze. Najua ni wife yake alikuwa ameorganize, naona ako hapo. So manze ilikuwa surprise ingine fit sana, hata mimi na feel alibambika tu yake yote. Hapo hivyo akiwa na wife yake manze. So hayo ndio nimekuwa nayo manze kutoka kwa Mkenya TV Show 254.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza channel gani inawaka waka.
Remember to subscribe to my YouTube channel and follow manze, subscribe, road to 2000 subscribers manze.
Kaa uko unajua, ujue sahi
Na manze na watch show manze, and then niliwaambia pale hivyo mnatuma hapo kwa comment ama mnaweza inbox WhatsApp on 0728383269. Tell me what to do, tell me what you want to change from our podcast. Niambieni wase gani wanataka kuwacheki, ni kitu gani turekebishe manze. Niko hapa kwa sababu yenu, hii channel si yangu, ni yetu sisi wote manze, si ndio? And kama una feel unataka kusupport channel pia unaweza weka tu kwa hiyo namba 07283832 69 manze. So until we meet again next week manze, mkuwe na Wednesday poa na God bless sana. Until we meet again, God bless you.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sahi form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai. Boom.